Lakini leo nikasema niwaite nyinyi vijana, kwanza mkutane na mbunge wenu kijana, kwa uwakilishi kutoka kwenye kila tawi, tupate angalau watu watano kwenye kila tawi, kwenye matawi 120 ya wilaya ya Rorya, kwamba kila sehemu kwa maana ya kijiji husika kiwe na vijana waliokuja kushuhudia zoezi hili, kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikasema kila tawi washiriki, na kushiriki huku ni kukubaliana. Mwishoni tukitoka hapa, ndugu zangu vijana, kama uwakilishi wenu, mtakwenda huko mlikotoka kuwaambia kwamba sisi Rorya, kwa mazuri yaliyofanyika kwa miaka mitatu, kwa maendeleo tunayoona kwa miaka yetu mitatu ambayo sisi kama vijana ndo tumeanza kuyaona, hatutaki kurudi huko nyuma kusimuliwa. Tunaona tunachokiona kwa sasa kwa miaka mitatu yaliyofanyika. Sisi 2025 tunaruka na Mama Samia. Tunataka watu wote nje ya mkoa huu wajue kwamba vijana sisi hatuna kingine zaidi cha kumlipa rais wetu Mama Samia zaidi ya kura nyingi 2020 na ngapi? 2020 na ngapi? Na hatutaki mtu atuangushe. Na mimi nichukue nafasi kuwaombeni, mkirudi muwaambie vijana wenzetu walioko huko, hatuna baya na mama, hatuna nini? Hatuna nini? Hatuna baya na nani? Hatuna baya na nani? Nataka vijana wote huko mtakapokwenda waambieni, lazima tuanzishe movement, lazima tuanzishe mwelekeo, lazima tuanzishe tafasiri, watu wajue kwamba sisi tuna shukurani pia kama wana Rorya. Maendeleo mengi yamefanyika, mnayaona, wala hamhitaji kusimuliwa. Kwa nini tusimsemee mama? Kwa nini tusimlinde huyu mama? Kwa nini tusitembee kifua mbele juu ya Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya? Ni kweli mnajua mbunge ndiye anaomba miradi hii, lakini niwaambie, bila mama hii miradi isingefanyika. Pigeni makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ni kweli mama hajawahi kufika Rorya, lakini anamsikia mbunge akiisemea Rorya, anapeleka fedha ili siku akija akute mengi yamefanyika. Tumefanya mengi kwa miaka mitatu, hatuhitaji kurudishana nyuma, tunahitaji kuungamana kuendelea kumsemea mama. Pigeni makofi mengi sana ndugu zangu. Mama Samia oye! Rorya oye! Yaliyoko Rorya tusiwaache nyuma tunapotembea. Maendeleo yanafanyika, lakini na nyinyi lazima mchangamkie fursa za Rorya. Mjue nyinyi mnaweza mkaungana kama vijana kupitia vikundi vyenu mtakavyounda, mkachangamkia fursa za uwekezaji za kibiashara, ili na nyinyi kesho na kesho kutwa, pamoja na muda wangu huo unaokwenda na Mheshimiwa Rais kumpa kura nyingi, muwe na kitu mmeshika mkononi. Kwa hiyo leo kupitia wasaminishaji hawa ambao tuko nao, mmesikia wametambulishwa hapa. Kila mmoja atatoa mada, atasemea kwenye taasisi anayotoka au kitengo anachosimamia, namna gani kina mahusiano na nyinyi vijana kukichangamkia kama fursa ya kuwasaidia kiuchumi. Ndio kazi kubwa nataka tufanye leo. Kwa hiyo wawasilishaji watasema yapi ambayo mkichangamka leo msibaki nyuma, yapi ambayo mkiamua kuyafanya na ninyi mtakuwa na shilingi 2, shilingi 5 huko mnakotoka, kwa sababu ni fursa ziko nyingi Rorya, lakini hatujazitumia ipasavyo. Kwa hiyo tunao hapa watazungumza, lakini tunao watu pia wa TRA wataelezea pia namna nzuri ya ukitaka biashara yako ifanikiwe, taratibu zikoje ili uende TRA kupata TIN number, TIN ya biashara na taratibu zingine, ili unapokwenda kufanya shughuli zenu za kibiashara msipate usumbufu huko mnakotoka. Vijana oye! Tutakuwa na watu wa halmashauri hapa, lazima waseme vikundi walivyounda, vikundi tunavyounda vya vijana, vile vya watu 10 10. Nyinyi vijana mliofika hapa na wengine huko wananufaika vipi? Taratibu zikoje za kuunda vikundi? Mkishaunda kikundi, nini kinafata kupewa mkopo wa halmashauri wenyewe na namna ya kujinufaisha kwa taasisi zingine. Watasema hapa watu wa halmashauri. Tunao watu wa NMB. NMB oye! NMB oye! NMB ni wawezeshaji, ni watoaji wa fedha. NMB wanazo fursa huwa wanafanya, ila nyinyi huwa mzijui. Watasema hapa wanafanya nini kwa watu wanaofuga ng'ombe, wanafanya nini kuhamasisha vijana muanze biashara ya kunenepesha mifugo yenu kwa maana ya ng'ombe, wanafanya nini kuhakikisha wanahamasisha vijana kuunda vikundi Ambavyo vinaweza vikapewa mkopo kwa riba nafuu. Zamani tulikuwa tunapewa riba za zaidi ya 14, asilimia 14, 15. Vijana wengi mlikuwa hamwezi. NMB sasa imekuja na program ambayo inaweza kutoa mkopo kulingana na mazingira yetu haya tuliyopo. Kama unafanya ufugaji, upewe mkopo wa ufugaji. Kama unafanya kilimo, namna gani wanaweza kutusaidia? Kama tunafanya uvuvi, namna gani wanaweza kusaidia kwenye uvuvi? Na kama hatuna kabisa hizo shughuli, wanatusaidiaje ili sisi tuunde vikundi, kwa sababu hatuna hizo shughuli na tunataka kufanya hizo biashara. Wao NMB wanatusaidiaje kutoka hapa tulipo? Wapigieni makofi watu NMB. Watakaposimama kuzungumza hapa, ni imani yangu mtakuwa wasikivu, mtasikiliza na tutawapa nafasi ya kuuliza maswali, kwamba sisi mnavyotuona hatujaanza, tunataka kuanza, tuanzeje? Au mimi nimeanza nina kidogo hiki hapa, mnatusaidiaje watu NMB? Nataka nitoke hapa kama kijana, nataka nijikwamue kimaisha, nataka nisogee mbele, si ndio ndugu zangu vijana wewe? Kwa hiyo watakapokuwa wanatoa semina hapa, ni lazima sote tuwe wasikivu, tusikilize namna nzuri ya kwenda. Tunao watu wa TAFIRI, taasisi ya TAFIRI watakuja kuzungumza hapa. Wao huwa wanafanya utafiti na sasa hivi wanafanya uwekezaji mkubwa sana wilaya ya Rorya, zaidi ya bilioni 1.3 wanajenga hapo mbele, watazungumza. Lakini pia kujenga kwao na uwekezaji unaofanywa na fedha zilizoletwa na Dr. Samia, mama yetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi vijana wa Rorya tunanufaikaje na huo uwekezaji uliowekwa hapo? Nini tufanye kama wazawa wa Rorya? Watasema hapa, mtasikiliza, mtapata nafasi ya kuuliza maswali na mtajadili. Vijana oye! Kwa hiyo nje ya kwenda na jambo la mama, tukaona na nyinyi vijana msiende nyumbani leo mkarudi mkiwa watupu. Ni imani yetu mtatoka hapa na mwelekeo ulio sahihi wa namna bora ya kuunda hivyo vikundi kutokana na mazingira mliotoka, kutokana na kata mlizotoka, mtakubaliana ili tukitoka hapa mwishoni, baada ya haya mazuri, tusiondoke kapa. Mimi ni mbunge wa vitendo, nafikiri mnanifahamu sana. Unajua ni mbunge wa nini? Kila mtu akubali, asiyekubali shauri yake, si ndio? Lakini najua nyinyi vijana mnakubali. Vijana wewe, hatutaki tupige siasa hapa ndani, tuondoke hapa bila mtu kuondoka na maamuzi ya kujikwamua, ya kuondoka hapo ulipo kama kijana. Na sijawaleta hapa tufanye siasa peke yake alafu mrudi. Nataka mkitoka hapa muwe na maamuzi sahihi ya hawa waliozungumzia fursa hizi, namna gani mnatoka mlipo hapo na kunyanyuka wote kwa maamuzi sahihi ya kwenda mbele. Na sio tupige siasa mkirudi kule maskini ya Mungu mnasema mbunge alituita, tunashukuru tumeonana, lakini hakuna tulichoambulia. Hapana, nataka mkitoka hapa mtoke na mwelekeo na maamuzi sahihi. Niliwaambia mna mbunge kijana, mbunge ambaye mnajua mimi kawaida nimeamua kuwaunganisha nyote kwa pamoja. Ninataka nyote kwa pamoja mshikamane. Tunaelewana vizuri? Ili twende kwa pamoja na mkimbizane na hizi fursa za mbunge. Vijana oye!